Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Sante Bwana kwa ajili ya asubuhi nzuri na asubuhi ya baraka ambayo Bwana Yesu umetupa. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako wote na kanisa lako hili ambalo umelileta Bwana tukiwa tumekuja kwa wingi. Ninaomba mkono wako wenye nguvu, uweza, mamlaka Bwana ukawe pamoja nasi. Nijalie Bwana tena mjoli wako Mungu inayesimama Bwana katika mimbari e Bwana kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru. Amen. Amen. Amina. Asante. Basi Mungu atubariki sote. Tunaendelea na kuzungumza pacha wa uamsho ambaye ni matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Baba amekuwa akizungumza kwa habari ya uamsho. Uamsho, kwa nini uamsho? Tunataka uamsho uje. Ni kweli kabisa, lakini mimi nazungumza pacha wa uamsho anaitwa matengenezo. Kwa hiyo nazungumza matengenezo kwa ajili ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na matengenezo, kwa hiyo nazungumza matengenezo. Tangu jana nikasema kwamba uamsho ili utokee gharama yake ni matengenezo. Huwezi kuona uamsho ukitokea maeneo ambayo hakuna matengenezo. Huwezi kuona, itakuwa ni nyimbo na itakuwa ni historia. Kwa hiyo tulisema jana kwamba ili uamsho utokee tunahitaji kufanya matengenezo, na tuliona wenzetu walirudi kwenye kitabu wakaona ni mahali gani tumekosea, wakaona ni mahali gani hapaendi vizuri. Waliposoma Biblia vizuri sana wakajua. Nikasema kwamba hata sisi hapa kanisani tunamshukuru Mungu sana. Katika eneo la Biblia tunaweza tukasema kwamba tumefanya vizuri sana, na utaona mpaka siku ya jana vimebaki vitabu 7 kumaliza Biblia yote, kuipitia kitabu kwa kitabu. Tangu Agano la Kale tulishamaliza, tukaja Agano Jipya, na mpaka siku ya jana tayari vimebaki vitabu 7. Kwa hiyo hiyo tu itupe changamoto kwamba kweli tunakiangalia kitabu, tunaiangalia Torati, tunaiangalia Biblia kwa undani. Je, inatusaidia kupiga hatua, kuondoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine? Kwa hiyo hiyo tupe changamoto kama wenzetu walivyofanya. Kwa hiyo jana tuliangalia kwamba ili uamsho uweze kutokea, ule uamsho kabisa ambao tunauhitaji katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, basi tulisema kwamba kipengele kimoja ambacho tunahitaji kukielewa sana ni kipengele cha matengenezo. Na tukasema kwamba uamsho ili utokee gharama yake ni matengenezo. Na tukasema kwamba matengenezo haya yanaumiza, na ndiyo gharama yenyewe, ni machungu, na ndiyo gharama yenyewe. Utajisikia vibaya. Unaweza ukatamani kabisa kwamba hiki kinachoongelewa mbona kama kinaniumiza na kinanichoma sana. Ni kweli, na ndiyo matengenezo yenyewe. Na ndivyo wenzetu walipotaka kurudi kwenye uamsho, waliingia kwenye matengenezo, wakajikagua na wakaona ni wapi ambapo hapaendi vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema jana, siku ya jana tukasema kwamba ili uamsho utokee ni lazima matengenezo yafanyike. Huwezi kutenganisha uamsho na matengenezo. Ndio jana tulisema hivi, huwezi kutenganisha, vinaenda pamoja. Tunapotaka uamsho tukubali kutengeneza, tunapotaka uamsho tukubali kufinyangwa, tukubali maumivu yale, kwa sababu hakuna namna tutasababisha uamsho, hakuna namna tutasababisha nguvu zije kwa wingi katikati ya maisha yangu na ya kwako na kanisa kwa ujumla bila kutengeneza. Kwa tukasema matengenezo ni nini? Tukasema ni kuondoa uharibifu na kutengeneza upya. Tunaposema matengenezo hauwezi kuliona moja kwa moja kwenye Biblia, lakini kimsingi tunataka tuondoe uharibifu. Tuondoe uharibifu wote ambao tukishabaini huu ni uharibifu, kwa gharama yoyote, kwa uchungu wowote, kwa maumivu yoyote, ule uharibifu kila mmoja akubali kuuondoa, akubali kuacha. Kama matengenezo yatagharimu kuacha, basi niache. Kama matengenezo yatagharimu kuondoa kitu fulani, basi nikiondoe, alafu nikishaondoa nitengeneze upya hilo jambo. Ndio tunasema matengenezo. Na tukasema kwamba pia Ni kuondoka kwenye mapokeo na mazoea na kuja kwenye kumaanisha kiroho. Ndio matengenezo yenyewe. Unaondoka kwenye mapokeo, unaondoka kwenye vitu ulivyovizoea kabisa. Na kuondoka kwenye kitu ulichokizoea, usifikiri kwamba utaondoka hivi hivi. Kuna kuumia, kuna gharama. Maana kuna wakati mwingine utaambiwa acha hili jambo. Kuna wakati mwingine utaambiwa, utaona kama mtu anakukera sana. Na ndio maumivu yenyewe. Kwa hiyo tukasema kwamba ni kuondoka kwenye mapokeo na mazoea na kuja kwenye kumaanisha kiroho. Kwa sababu tunataka uamsho, lazima tumaanishe, lazima tuondoke kwenye mazoea yetu, tuondoke kwenye mapokeo yetu. Tukishaondoka kwenye mapokeo yetu, basi tutauona uamsho unakuja. Tukiondoka kwenye mazoea yetu yale tuliyoyazoea, na mazoea yanaanza kidogo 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 kidogo. Mtu vitu vingi sana watu tunazoea kidogo kidogo. Unakuta watu wanazoea, wanaacha kuja labda ibada kidogo kidogo, mwishowe unaona jambo la kawaida. Sasa ukiondoka kwenye mazoea na ukiondoka kwenye hali ya mapokeo, ukija sasa kwenye kumaanisha, ndipo utakapouona uamsho, ndipo utakapoziona nguvu za Mungu, na ndipo utakapoona kuchanua kiroho. Tutaona vitu vikubwa vikitokea katikati yetu. Nikasema kwamba matengenezo yanaumiza sana, ni gharama, yana uchungu sana matengenezo. Na nikajaribu kutoa mifano, hata kama nilitolea, nakumbuka nikatolea mfano wa mwiko. Naona watu wanachonga, au hata kama sio, hata kama kiti hiki kimechongwa mpaka unakikalia, kama kingekuwa kinalia kama mwanadamu kinatoa machozi, bila shaka kingepiga kelele, lakini kinatengenezwa ili kifae, kinatengenezwa ili kiwe kifaa cha maana sana. Kwa hiyo tuliona hapo. Sasa baada ya kuona hapo, tuliangalia mfano wa mwana matengenezo mmoja anaitwa Mfalme Yosia. Mwana matengenezo huyu mmoja, wako wengi kwenye Biblia, wako akina Ezra, wako akina Samueli. Muda usingalitosha, tungemwangalia mmoja baada ya mwingine. Wenzetu walipotaka kurudi na kumtaka Bwana na nguvu zake, vitu gani walivyovifanya? Kwa sababu lazima ili tuone uamsho ukitokea, tuangalie wana matengenezo moja kwa moja kwenye Biblia, walipomtaka Bwana na nguvu zake, na walipoona Bwana akitembea katikati yao, wenyewe walifanyeje? Kwa hiyo tulianza kumwangalia Mfalme Yosia alifanyeje wakati Israeli na Yerusalemu imeharibika, wakati mambo mabaya yameingia kwenye nyumba ya Bwana, watu wameweka masanamu, watu wameacha mabahari, sijui maashera. Yeye alipochukua kiti alifanyaje? Maana wenzake wote wakina Amoni, akina Manase kama wafalme walikuwa wameharibu, walikuwa wameiharibu Yerusalemu na Israeli yote imeharibika. Lakini yeye kama mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amemwita kwenye nafasi yake, mimi nautaka uamsho utokee, lakini bila uamsho akasema lazima nifanye matengenezo. Kuna vitu ambavyo lazima kwa gharama yoyote, walie wafanyeje, wanilaumu, lazima vitu fulani ndani ya nyumba ya Bwana na kwenye maisha ya watu wa Israeli vifanyike. Na vilipofanyika tu, Bwana aliwachilia kwa nguvu. Oh, mvua ya Bwana ilinyesha juu yao Israeli. Oh, wingu lilipasuka, kila kitu kilianza kuonekana kinafaa katika nchi ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu matengenezo yalipokubaliwa, matengenezo yalipokamatwa, tayari vitu kule vikatokea. Kwa hiyo nikasema kwamba tumeuzungumza uamsho na tumesikia na tumeandika notes sana, lakini nataka nikwambie hivi, kama hatutaingia kwenye kipengele cha matengenezo, maana ndio pacha wa uamsho, hatutakuja kamwe kuona uamsho mpaka miaka 13 itakapokuwa inaisha, mwaka sijui 33 huko utaona watu wako vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hawajarudi kwenye kipengele cha kutengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme sura ya pili ndipo tulipoanzia hapo. Wafalme sura ya pili kuna habari za Yosia. Wafalme sura ya pili, amini, Wafalme wa pili, zamani, Wafalme wa pili sura ya 22 na sura ya 23. Hizo sura zote kama ulipata muda wa kusoma itakuwa ni vyema sana. Kwa hiyo kuna sura mbili, Wafalme wa pili sura ya 22 na sura ya 23. Lakini mimi nitasoma maandiko machache kwa kuvunja vunja. Tuone huyu Yosia. Jana niliishia eneo la tatu, yale mambo matano aliyoyafanya ili kurudisha utukufu pale Israeli, ili Kufanya uwepo wa Bwana uwepo. Maana uamsho ni uwepo wa Bwana katikati ya watu. Uamsho ni Bwana kuwarudia watu kwa nguvu nyingi. Uamsho ni watu kuondoka kwenye blanketi na kuja kuwa hai kiroho. Ndio uamsho. Sasa yeye huyu Yosia alifanya nini? Tuliangalia mambo matatu, mambo mawili, leo naenda jambo la tatu. Tuliangalia jambo la kwanza tukasema Yosia kitu cha kwanza alirudi kwenye Biblia. Wakakisoma kitabu. Walipokisoma kitabu wakaona okay, kitabu kimeachwa. Mambo sasa watu wanayoyafanya hayapo kwenye Biblia, wameyashika na kuyakazania na kuyapambania na kuyakumbatia. Kwa hiyo alipoona kitu cha namna hiyo akasema, jamani, tumeona kwenye kitabu tuliangalia jana, akina Hilkia wale makuhani wakaambiwa leteni kitabu cha Torati. Walipoangalia na hilo jambo la kitabu lilifanywa pia na Gideon. Gideon pia alifanya hivyo hivyo mpaka anavunja zile madhabahu, anavunja madhabahu za Maashera. Kwa nini? Alirudi kwenye kitabu. Sitaki kusoma hapo maandiko, lakini eneo la pili nisema aliitisha toba na maombi kwa nchi nzima, maana wanahitaji uamsho utokee. Inawezekana ni ngumu sana leo kuitisha toba kwa nchi nzima, lakini sisi kama wana ICC, watu walio wachache tu kama sehemu ya kanisa la nchi, tunaweza na sisi tukachukua hii kwamba tukatambua kwamba ili tupate uamsho katika kanisa letu, tunakirudia kitabu, tunaangalia Mungu anasema nini ndani ya Biblia, alafu tunaamua kubadilika kwa gharama yoyote, naamua kuchenji kwa gharama yoyote, naamua kukubali ukweli kwa gharama yoyote unaotoka kwa kiongozi wangu anayeniongoza. Nikiamua kukubali, wakarudi hao watu kwenye toba, wakaingia kama nchi nzima. Fikiria, huyu ni mfalme Yosia anafanya matengenezo pale Yerusalemu, maana ilikuwa imeharibika. Wale viongozi waliomtangulia walikuwa wamejenga madhabahu mbaya za maashera na mabahari, vitu vibaya vilikuwa vinatendeka kwenye nyumba ya Bwana. Watu walikuwa wajali tena, wanaingia na kutoka kama ilivyo desturi kawaida, kwa mapokeo, wala hawajali wala wanaona kama mambo ya kawaida. Lakini Yosia alipoingia, alipoangalia kwenye kitabu akasema, leteni kitabu cha Torati, maana kilikuwa kimefichwa, watu hawataki kusoma tena Mungu anasema nini. Kwa nini? Kwa sababu wanataka miungu yao ioperate, miungu yao ifanye kazi. Kwa hiyo waliposoma wakaona, okay, kama nchi nzima tuingie kwenye toba. Ndipo unapoona sasa toba inafanyika kuanzia mstari wa 12, Wafalme wa Pili sura 22 mstari wa 12, nisoma na jana. Kuanzia mstari wa 12, angalia mfalme anaposema, sema mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Eliakimu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme, akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari ya maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia. Kule Bwana anaweza kutukasirikia. Kwa nini? Kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa. Hawakufanya. Huyo ni Yosia. Baba zetu na babu zetu hawakufanya hayo tuliyoandikiwa, maana wameshakipata kitabu, wamekisoma, wamegundua. Sasa wanaingia kwenye toba mpaka ule mstari wa 20. Lakini sio hilo tu, jambo la tatu baada ya kufanya toba na maombi, jambo la tatu ili wauone uamsho, matengenezo waliyofanya, jambo la tatu walifanya agano na Bwana la kufanyeje? La kumfuata Bwana. Walifanya agano baada tu ya yale maombi pamoja na toba. Yosia akawaongoza watu wake kwamba sasa tunafanya agano. Agano la kufanyaje? La kumfuata Bwana. Tunaweka commitment kuanzia sasa hivi kwamba tumeshajua kwamba Mungu anasema nini kwenye kile kitabu kilichokuwa kimefichwa. Sasa tumeingia kwenye maombi. Baada ya kumaliza tu maombi ya toba ambayo yalifanyika kwa nchi nzima, kilichokuwa kinafuata ni kufanya commitment. Watu wakaingia kwenye kufanya agano, wakaagana, wakasema sasa tumeshatambua, na kama nimeshatambua kwamba Mungu anasema 1 2 3, na nimeshaingia kwenye maombi ya toba, kinachofuata Ni kufanya agano. Haya yote aliyoyasema Mungu, kwa gharama yoyote niko tayari kuyafuata. Unaangalia mstari wa 4. Tunasoma mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 23. Tunaenda sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana, na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Angalia mstari wa 3. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote walikubali agano lile. Jamani, amina. Nao watu wote, Biblia ikasema wakakubali ile agano. Kwa nini? Alichukua agano akalisoma masikioni mwao kwamba sasa iwe isiwe, tunakubali wote. Baada ya maombi haya ya toba, sasa tunafanya agano la kumfuata Bwana. Nataka nikwambie hivi, Israeli yote, Yerusalemu yote, baada ya kufanyika hili jambo la tatu, waliuona uamsho. Amina, waliuona uamsho. Wapendwa, uamsho ni gharama. Uamsho unaumiza, uamsho unachoma, uamsho una gharama kubwa sana. Unajua, jana kuna mtu, labda inawezekana wewe umeshaiona hiyo barua ambayo imetolewa na dini kubwa hapa mkoa wa Iringa, inawezekana umeshaiona. Nilikuwa naisoma jana baada ya kimbunga kilichotokea wiki mbili zilizopita, kimbunga kilichotokea pale Mlandege. Sasa dini kubwa kama viongozi, nilikuwa naisoma jana ile barua, wao kama watu wa misimamo, kwa hiyo wameandika kutoa msimamo kwa watu wao wanaowaongoza. Wangapi wameiona hiyo barua? Ni mimi tu peke yangu, wawili. Sawa. Inawezekana labda nitairusha afu muione. Kwa hiyo inajaribu kustate, inajaribu kuongea wale viongozi wanavyosema. Tena wanasema kwa kuwa hili ni kanisa kubwa duniani na kanisa lililoanza na sisi tulio mama wa makanisa yote, tunatoa tamko kwa sababu imani yetu ni imani isiyochanganywa na imani zingine wala hata kuambatana hata kidogo. Kwa hiyo wanatoa tamko kwamba watu wote walioshiriki kule kwenye yale mambo yaliyotokea, mafuta na maji na kila kitu, wametoa pale tamko kwamba kuanzia sasa hawatashiriki sakramenti mpaka waende wakafanye kitubio. Umesikia hiyo? Iko hapa, nilikuwa naisoma jana. Ndefu sana. Imestate vitu. Nikawa naisoma nikasema, kweli watu wamefanya agano. Sasa nikawa najaribu kufikiria kwamba hawa ni watu waliofanya agano. Nasikia hayo maneno. Yaani ukisoma, yaani wameandika very smart. Wameiandika kweli kweli. Wametoa na wamesambaza kwa viongozi wao kwamba kama kuna mtu ameshiriki hayo mambo, sisi imani yetu haichanganyiki na imani nyingine yoyote. Na kwa hivyo watu hao kuanzia sasa hivi hawatakiwi kabisa kushiriki sakramenti, kushiriki sijui ni mpaka waende wakafanye kitubio. Wakishafanya kitubio ndipo watakapopata nafasi. Sasa sijaelewa kama watawaonaje au kuna walipeleka kule watu wanawafahamu, mimi hiyo sielewi, lakini wamejaribu kuonyesha ile seriousness na Mungu wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba swala la kufanya agano, wakafanya agano na Bwana, kwamba Bwana tunafanya commitment ya kukufuata na Bwana na kukutumikia. Walipofanya tu hivyo pale Israeli, uamsho ukashuka. Wapendwa, tunahitaji uamsho. Amina wapendwa. Wangapi wanahitaji uamsho? Wote tunahitaji uamsho, na ndio wimbo wetu. Na hata juma lijalo tutakuwa tunaongea habari za Roho Mtakatifu.
Ambaye ndiye mbeba uamsho. Uamsho unahitajika sana sana. Yaani watu wanatakiwa kuamka katika mambo ya rohoni, watu wanatakiwa kumtumikia Mungu wao, watu wanatakiwa kumjua Mungu wao, na uamsho upo hapa kukuweka tayari kwa ajili ya safari yako iliyo njema ya kwenda kukutana na Bwana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue, lakini pamoja na kujua huku, uamsho una gharama. Una gharama kubwa sana, kwa sababu kuacha vitu ambavyo umevizoea, kuacha vitu ambavyo unavipenda, ili uamsho uje katikati yao, katikati yako, ili Mungu aonekane kwenye maisha ya kanisa zima, ili tuone maajabu. Jana nilisema kwamba jamani, nani hapendi miujiza? Anyoshe mkono. Mimi sipendi. Sema mimi sipendi miujiza, mimi sipendi ishara na ajabu. Kama upendi ishara na ajabu, basi unatakiwa kujitafakari. Lakini mimi napenda nione miujiza, napenda nione ishara, napenda nione maajabu. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye nini jamani? Kwenye Biblia. Kanisa la kwanza lote lilijaa ishara na ajabu. Kwa hiyo utaona hicho walichokifanya. Lakini eneo la nne walifanya matengenezo na kuteketeza sanamu. Waliteketeza yale masanamu yote. Na kupa huu mtiririko wa Yosia, yeye alivyoleta uamsho kwa njia ya matengenezo. Eneo la kwanza nikasema walirudi kwenye Biblia wakakiona kitabu na kukisoma. Eneo la tatu wakaitisha toba na maombi. Eneo la pili, la tatu wakafanya agano na Bwana. Agano na Bwana la kumfuata Bwana. Wakasema hata iweje, kwa gharama yote tuko tayari kumfuata Bwana. Na kitabu kikasomwa katikati yao wote, Biblia inasema kwamba wakakubali. Sijaelewa kama tunapoongea habari ya uamsho, tunapoongea habari ya matengenezo, sijaelewa kama wote tunakubali, sijaelewa kama wote tunaelewa kwa nini watumishi wa Mungu wanafundisha uamsho, kwamba tunataka kanisa lirudi, limetoka nje ya reli, halitembei. Kuna ajali nyingi leo kwenye kanisa, kanisa linatembea na ajali ajali, kila kinachoshika hakieleweki. Kwa hiyo unapoona watumishi wa Mungu wanasimama mbele yako kuyasema haya, maana yake ni kurudi kwenye reli, ni kukaa vizuri na Mungu, ili Mungu yule wa Biblia ambaye tunamsoma kwenye neno lake tuwe tunamuona, tusiwe kama watu wa dini ambao tutakuwa tunasema tu mambo ya Mungu, tunayasema tu mambo ya Mungu. Watoto wetu wanazaliwa wanakuuliza, baba, mbona mnaongea miujiza, ishara na ajabu, mbona mimi sijawahi kuona? Tunabaki hatuna maswali. Ndicho kinachotokea hapa. Kwa hiyo tunataka kanisa likirudi, vile vitu ambavyo vilikuwa vimekufa ndani ya nyumba ya Bwana vianze kufufuka, vianze kuonekana. Vile vitu ambavyo tunasimuliwa kwamba watu walipokosa nauli na wanataka kuvuka mto, akaja mamba, mamba ameletwa na Mungu, na watu, mtu akakaa, mhubiri akakaa kwenye mamba, akajikuta amevushwa bila kuogopa. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuvijua vitu leo, kwamba kuna miujiza mingi inayoweza kutendeka katikati yetu, lakini itategemea hawa watu ambao Mungu anataka awajilie. Je, wamefanya matengenezo? Wameachana na mambo ya ajabu ajabu yale madogo madogo, vile vimbwea vidogo vidogo vile wameviacha? Je, wamerudi kwenye kitabu? Je, wameona utendaji wa Mungu unapotenda kazi na kuamua kukiangalia kitabu jinsi kinavyosema? Hapo ukifanya hivyo, lazima kwa gharama yoyote utauona uamsho kwenye maisha yako. Maisha yako yatajaa uamsho, maisha yako yatajaa uamsho, kanisa litajaa uamsho. Hatutakuwa na makusanyiko ya hasara. Maana inawezekana kuna makusanyiko pia ya hasara duniani. Tutakuwa na makusanyiko yenye faida, maana tutamuona Mungu akitembea. Watu wataingia walikuwa wamechoka, watatoka na nguvu mpya. Wataingia walikuwa mioyo yao imeshuka kiroho, yaani wanasema sasa nitafanyeje? Lakini wakiingia watakutana na nguvu za Mungu. Mungu atawagusa hata iweje. Wataingia walikuwa na furaha, watatoka na machozi ya furaha, watatoka wameguswa. Kwa nini? Kwa sababu mahali hapo pana uwepo wa Bwana. Ya kuteketeza sanamu. Yosia akaingia kwenye kuteketeza sanamu. Teketeza sanamu zote alipojua tu kwamba uamsho hauji bila matengenezo, kwa sababu Yerusalemu pale palikuwa pamejaa masanamu mengi, akaanza kuyateketeza. Ngoja nikusomee huu mstari wa 4, Wafalme sura 23, Wafalme wa pili 23 mstari wa 4. Kisha mfalme akamwamuru Hilkia kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili na walinzi wa mlango kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali.
ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Kidron. Akayachukua majivu yake mpaka Betheli, akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu. Nasikia hiyo, ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliomfukizia uvumba bahari na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana nje ya Yerusalemu mpaka Kidron, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni na kuipondaponda iwe majivu, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu. Leo hii inawezekana ya mambo usiyaone. Inawezekana ya mambo usiyaone, si maashera, si mabaali, si masanamu. Huyu mtu akafanya matengenezo ya kuondoa uchafu wote wote, na alichofanya ni kukusanya, ni kuambia wale walinzi wa nani, kusanyeni, tunakwenda kuyachoma. Biblia inasema kwamba wakayachoma nje ya lango, wakayachoma masanamu ambayo wafalme wa Yuda walikuwa wameyaweka na kuyakusanya na yalikuwa yamejaa kwenye nyumba za Bwana, wakayachoma. Kuna fundisho hapa ambalo tunalipata kama kanisa. Tunataka kweli kuona uamsho. Kuna vitu vingi ambavyo tumevibeba visivyotusaidia, hatuwezi kuona uamsho. Hatuwezi kuona uamsho. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviache kwa gharama yoyote ile. Jana nilisema nikataja baadhi ya mambo ambayo leo hii huwezi kulinganisha kanisa, mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Jana nimesema sana. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatuchelewesha kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu inawezekana kabisa tukamuona Mungu kwa wingi sana kwenye makusanyiko yetu. Watu wakajaa wakaingia, wakasema hakika ICC pana Mungu. Mungu wa ICC sio Mungu wa kawaida. Mungu wa ICC ni Mungu wa maajabu. Twendeni jamani pale bondeni tukamuone Mungu wa watu wale. Inawezekana. Jamani, amina. Inawezekana, lakini lazima tufanye matengenezo. Lazima tuachane na vitu ambavyo havina faida, vitu ambavyo vinatuchelewesha. Yosia aliona masanamu na maashera na mabahari kana kwamba yanamchelewesha, kana kwamba hayana faida. Nataka nikuambie, alipofanya hivyo, Biblia inasema kwamba akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, utukufu wa Bwana ulikuja. Utukufu wa Bwana uliirejelea tena Yerusalemu. Wakaanza kumuona Mungu, wakaanza kumuona Mungu. Kila anachokifanya kinaanza kuonekana, kila anachogusa kinaanza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja anaitwa Yosia kama mfalme alilipa gharama ya kuanza kuchoma maashera na mabahari, ya kuanza kuchoma masanamu, ya kuanza kutoyapa thamani masanamu, akayachoma. Leo hii hatuna sanamu, kwa maana ya kwamba unaweza ukaiona hii hapa imewekwa hapa madhabahuni au imewekwa humu ndani. Hatuna. Lakini je, maisha yetu sisi kuna nini? Alafu tunaimba tunasema miaka 13 ya moto wa uamsho, pamoja na Bwana na kwa umoja tutatenda makuu, tutauona uamsho. Wapendwa, labda kama uamsho tu wa kuandikwa kwenye makaratasi yetu ya dhehebu, lakini kwa maana ya uamsho huu hapa wa kibiblia ni ngumu sana, kwa sababu unahitaji watu wafanye matengenezo, unahitaji watu warudi kwenye misingi yao. Walikuwa mbali na reli, warudi kwenye reli, waanze kumuona Mungu anasema nini, anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukubali kurudi, turudi kwenye njia yetu. Sisi kama Wapentekoste tunajua kwamba tunakabiliwa na wimbi kubwa sana leo la umagharibi. Tunajua tunakabiliwa sana na ukisasa, najua. Lakini je, swali ni kwamba je, kanisa lina ukisasa? Halina. Biblia inasema kwamba neno la Mungu halibadiliki, lenyewe hudumu hata milele. Na Mungu hata hukumu kwa nyakati, atahukumu kwa neno. Kwa lazima watu wajifunze kurudi. Hivi Mungu anasema nini juu ya maisha, juu ya kanisa ambalo mtu ambaye amempa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatakiwa aweje? Jana mchungaji amefundisha hapa kwenye kitabu cha Yakobo.
Maanake wewe ni wa Kristo. Unaposema nimeokoka, maanake watu waone kabisa kweli huyu mtu ni Mkristo, maanake wa Kristo. Kwa lazima hivyo vitu vinahitaji gharama, vinahitaji kurudi kweli kweli, na vinahitaji kumaanisha. Maana vinginevyo mtu anaweza kusema tu kwa maana ya kawaida. Na kama ilivyo, kama mchungaji alivyosema jana kwamba leo unafikiri ni kazi sana kusema Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za leo sio kazi. Lakini zamani tunaambiwa ilikuwa ni kazi, mtu alikuwa hawezi kutamka. Lakini leo hii ni rahisi tu. Baba alitolea hata mfano wa nani, wa wanasiasa. Yaani ni kama kaneno ka kutekea watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Yaani kama maneno vya kutekea tekea watu. Yaani kama kamchezo tu. Angalau zamani walikuwa wanasema Bwana asifiwe. Sasa hivi wanaweka na Yesu katikati. Uone kwamba dunia ilipofika ni pabaya. Kwa kama kanisa, wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo, mahali popote, naomba ujue kwamba uamsho upo, lakini unahitaji matengenezo. Unahitaji kuna vitu utengeneze. Vile ulivyovizoelea viache. Mungu anasema nini? Jana nilisema hapa vitu fulani, watu wakaondoka hapa wamefurahi, wamecheka. Na wengine mwingine mtu mmoja akaniandikia mpaka message. Simtaji ni nani. Nilisema jana hapa, na wewe naomba ukifanyie kazi hiki nilichokisema. Nikasema hivi, nenda kwenye harusi za Wapentekoste, alafu nenda kwenye harusi za watu ambao hawajaokoka. Kuna tofauti gani? Hakuna tofauti. Kama midomo utaikuta ni mekundu kama kwale. Kama ni kope utakuta wameweka na wenyewe kope za bandia. Kila kitu. Kama ni mavazi utakuta wamevaa mavazi yote mabega nje. Yaani mpaka unashangaa sasa kwani ukivaa vizuri kwani una shida gani? Watu wamevaa mabega na sijaelewa. Mimi nadhani tu tunawaambia kwamba hamjapendeza. Sijui nani anayewaambia watu wanapendeza. Mizigo. Alafu tunataka uamsho. Mizigo ni mingi tumeibeba. Unakuta makope yamekaa hivi. Over nani? Over mwewe. Utafikiri mwewe anakuja kudonoa kuku. Sasa wewe mtu vipi? Nikasema mimi mara ya kwanza nilikuwa najua, nikasema dada ameumbika huyu ana kope nzuri. Mtu mmoja akanibonyea akasema hamna bandia hiyo. Hebu simama pale ulipo. Mtu mmoja akanibonyea ambaye hamna bandia hizo. Acha hizo habari. Wewe ni Mkristo umeokoka. Au na watu wengine wanafurahi sana wameokoka. Yaani wako tu pale wanafurahi tu. Watu wako mabega wazi, tunguo walizovaa tunaangaza. Sijiuliza. Si nani anawaambia kwamba wamependeza? Mimi hata sijawahi kuelewa. Sijajua mpaka leo. Kwa hiyo nayasema haya, ukijisikia kuchukia chukia kwa maana ya kubadilika. Ukijisikia kuchukia chukia, mimi sikulazimishi. Na ukijisikia hata mimi kunichukia nichukie. Nichukie tu, wala hamna shida. Lakini ndio ukweli. Hali ya kanisa ni mbaya. Angalia leo watu wanavyokuja na vimini kanisani. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani kwa ajili ya nani? Yaani mtu anahangaika. Anahangaika kukaa. Sasa wewe una shida gani? Anavuta, anavuta. Ya nini sasa? Wewe mwenyewe umeokoka. Unamuonyesha nani? Yaani kuna vituko vingi. Badilika. Nasema tena badilika. Si unautaka uamsho, uamsho unachoma. Unakatakata, unajisikia ukiondoka hapo utakuwa umejisikia vibaya kweli. Ukiniona huko barabarani unatamani mimi nitangulie mbele. Bwana asikusalimie, unajisikia vibaya. Lakini ndio ukweli wenyewe. Karibu uimbe. Msifu Bwana.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana.
Tuabudu. Tuabudu. Tuingie kwenye wimbo wa kuabudu, alafu tuzame kwenye maombi, alafu tukamtolee Bwana.
Wewe ni Bwana wa majeshi, wastahili sifa
Sema nahitaji maombi jamani, nina mzigo nimebeba, nina jambo linanisuka moyo wangu, nahitaji maombi yenu watumishi wa Bwana. Unaweza ukaja kwa haraka sana tukaomba kwa ajili yako. Biblia inasema mtaweka mikono, nao watawekewa mikono watapata afya. Iko afya kutoka juu mbinguni ambayo Bwana huiachilia katikati ya watu wake. Iko afya ambayo huipati kwa madaktari, unaipata kwa Mungu. Nasi tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuwekea mikono katikati ya lolote unalolipitia, katikati ya lolote unalolipitia, katika jina la Yesu. Karibu Baba. Baba, katika jina la Yesu namuweka Bwana binti huyu mikononi mwako. Liko jambo Bwana anakuhitaji wewe, mimi sijajua na umati wa hujui, lakini wewe Bwana unajua kutoka ndani ya moyo wake ni jambo gani analokuhitaji Bwana. Iko haja Bwana kutoka kwako. Katika jina la Yesu naomba mguse Bwana kwa jina la Yesu. Tembea na maisha yake Bwana, kutana na haja za moyo wake katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kumgusa asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa mguso wako asubuhi ya leo. Neema, nguvu na mamlaka, penyo wako Bwana ukatokee katika jina la Yesu. Libarikiwe jina lako Bwana kwa ajili ya wema wako. Amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa pamoja nasi Bwana, ukiendelea kutufundisha somo la uamsho, ambapo Bwana umetuhimiza swala zima la matengenezo. Na hapo ndipo ambapo Bwana penye uhitaji mkubwa, na hapo ndipo ambapo Bwana kwenye umuhimu mkubwa ili uamsho uweze kutokea. Tusaidie Baba kanisa lako tukayajue haya. Tusaidie Baba kanisa lako tukawe watendaji wa neno, kama ambavyo Bwana ulivyosema nasi hata siku ya jana kupitia kitabu cha Yakobo, ya kwamba hatupaswi kuwa wasikiaji tu wa neno, bali tunapaswa kuwa watendaji wa neno. Baba, tunaomba Mungu wa majeshi, na kila anayelisikia neno hili kupitia katika mitandao ya kijamii, mwezeshe Bwana tuwe watendaji wa neno, ili tuyaone matokeo kama kina Yosia walivyoyaona, tuyaone matokeo kama kina Gideon walivyoyaona, tuone matokeo kama kina Hezekia walivyoyaona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliweka kanisa lako Baba, tusaidie kukubali kuumia kwa ajili ya matengenezo katika jina la Yesu. Na sadaka hizi nasogeza mikononi mwako Bwana, ukapate kwenda kuzitakabari, ni katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Asante, asante, asante. Jamani, niliwaambia jana, ukienda kwa kinyozi alafu ukakataa kunyolewa utakuwa ni wa ajabu. Ukienda kwa kinyozi sharti tutegeshe kichwa, fanya nini? Unyolewe. Amina wapendwa, amina wapendwa. Basi Mungu awabariki, tuendelee na amani ya Bwana. Tukumbuke kesho tena, tufike mahali hapa tena. Amina wapendwa. Njoo mwambie jirani yako usikose kesho. Amina. Asante, tuendelee na amani ya Bwana. Asanteni sana.